Kwenye masuala ya kilimo ni kuwa taasisi ya KIRDI kwa ushirikiano na Shirika la Umoja wa Mataifa kuhusu Chakula na Kilimo FAO linatoa mafunzo kwa wawekezaji wadogo wadogo kuhusu kupunguza hasara baada ya mavuno. Daniel Onyango anakamilisha taarifa hiyo.
Mafunzo hayo ya siku 5 yalianza Jumatatu katika makao makuu ya taasisi hiyo eneo la Magharibi jijini Kisumu na yatakamilika siku ya Ijumaa. Wanaoshiriki wanapokea mafunzo kuhusu ubunifu, uhifadhi wa bidhaa, usafi na afya miongoni mwa masuala mengine. Mkurugenzi mkuu wa KIRDI Calvin Onyango anasema kwamba waliamua kuwapokeza mafunzo ya wawekezaji wadogo wadogo kutoka kote nchini kutokana na hali kwamba wanaangaziwa pakubwa kwenye ajenda ya serikali ya bottom up.
This program actually looks at how do we actually assist small-scale entrepreneurs to actually, number one, to, like I indicated, to reduce post-harvest losses of their produce from their farms, but also at the same time to ensure that we create wealth and employment opportunities for Kenyans. We are basically looking at small-scale entrepreneurs, like I indicated, because this is where the government has put in a lot of emphasis in the bottom-up economic transformation agenda. How do we actually uplift these people who actually are doing work at a very small scale and ensure that they can be able to sustain themselves, provide for their livelihoods and also for their families.
Amesema kwamba wanalenga kupunguza kuharibika kwa chakula kinapotolewa shambani kutoka asilimia 30 ya sasa hadi asilimia 0.
So what we are trying to do as an institution is how do we ensure that we minimize this loss of food from the farm from the 30% to actually 0% so that everybody can have sufficient food for a good nutrition in the country.
Kauli yake ikiungwa mkono na Winnie Yegon, mwakilishi wa FAO.
This particular incubation will be looking at product development, business development, but we will also have a mentoring and coaching segment of this program that will really look to support these businesses to scale them up. The innovations are brilliant, and we want to really see how we can scale up some of these innovations and see how we can really take tangible steps to addressing food loss and waste in the country.
Baadhi ya wawekezaji wanaohudhuria mafunzo hayo wakiongozwa na Christine Nyaga na Arnold Adero walikuwa na haya ya kusema.
The reason why I'm excited about this particular program is the fact that I'm creating employment and I'm also solving a problem we Embu County are encountering, especially the area of vegetables and mangoes. So I am glad to be in this program, to be able to get certified products that are market ready.
Nikiripotia runinga Jabali kutoka kaunti ya Kisumu, jina langu ni Daniel Onyango.